Bosi. Bosi.
Wow. Niliwamisi. Uko poa?
Bora hata umerudi bosi.
Really?
Pole na safari.
Mwaipopo?
Ah, bosi.
Upo?
Sasa vipi hali?
Vipi?
Napenda. Nimechafuka kidogo.
Wewe sasa. Poa. Jamani nimemisi na Mrito. Ipo.
Ndani bosi.
Umependeza sana.
Sawa, niliwamisi sana.
Bosi sawa.
Leo muda mrefu bosi.
Naomba tuongee kidogo. Tufike tu ofisini. Tuongee kidogo tu.
Tuna nini tena, mbona nitisha?
Nataka tu tuongee mimi na wewe lakini.
Basi chap tuongozane ili nikifanya kazi zangu najua nitakuwa sina na mambo mengi.
Eh, eh.
Nimemisi hiyo. So,
Madam bwanani.
karibu. I miss you so much.
I miss you too. Za huko.
Good na hiyo nywele mwenyewe.
Thank you, thank you madam. Karibu sana.
Sasa niliwamisi sana, nimekuta Mwaipopo yupo busy mwenyewe na kafungua geti chap chap, nikasema yes.
We miss
Anafanya vizuri lakini.
Kilaza huyo.
Ah, wewe sasa umeanza.
Sio nimeanza. Kilaza mvivu hapo kafanya kazi labda akakuona wewe.
Rito umeanza. Em niache.
Madam.
Niliwamisi by the way, lakini dakika 3 tamruhusu Spora aje ofisini.
Yeah, we miss you.
Sawa. Mwah, stay safe.
Sawa. Kisses madam.
Spora tena.
Mambo. Nataka nikamwone bosi.
Unasema
Nataka nikamwone bosi.
kuna nini?
Na maongezi naye binafsi.
Ongeza hiyo.
Wewe anakuhusu
Yananihusu mimi ndo secretary.
Mlito bwana. Hebu acha hizo habari zako. Mimi nataka nikamwone bosi. Utaniruhusu au niende mwenyewe?
Ungekuwa una uwezo wa kwenda mwenyewe, usingenipa hiyo taarifa.
Ndio maana
Nataka kujua una maongezi na bosi.
nataka nikamwone bosi. Basi mimi sio Mwaipopo najua. Na kuheshimu tafadhali. Tuheshimiane.
Nenda. Nikamwone kwanza. Yaani pia Mwaipopo. Komesha. Uulize mwenzio Mwaipopo. Sasa wewe nahisi mwenyewe.
Spora.
Yes, boss.
Karibu.
Asante. Bosi, afadhali umerudi. Yaani anachotufanyia Mlito sio vizuri. Na juzi ndo kafanya kubwa kabisa kuliko
Mrito amefanyaje tena?
huyo huyo Mlito. Yaani huwezi amini. Namuona yule Mwaipopo. Sasa kidogo tu kampigisha baba watu magoti, mikono juu, aite mvua mbele ya staff wote. Ndio.
Mrito kampigisha magoti Mwaipopo.
Ndio Mlito huyo huyo, alafu ile ndo tabia yake. Sema tu ndo vile tujapata muda kukwambia. Naona nahisi watu wanakuogopa, lakini nikasema hii, ngoja nikwambie anachokifanya sio vizuri. Tena kamdhalilisha. Alafu ukiangalia yule ni mtu mzima, hawezi kumfanyia vile mbele yetu.
Mrito ana shida gani na kwa nini anafanya hivyo?
Sio kwake tu, hadi sisi wafanyakazi wenzake anatufanyia hivyo hivyo.
Na kwa nini always mnakaa kimya kama anafanya hivyo?
Anatutishia kama vile tutafukuzwa kazi, yaani yeye tukiwa umempa majukumu, yeye ndo bosi sasa. Ila anavyomfanyia yule baba, ingekuwa ni wewe bosi.
Mrito anampigisha magoti Mwaipopo. Mamlaka ameyatoa wapi?
Sio mara moja. Hiyo kitu anafanya mara kwa mara.
Sawa. Asante Spora, nenda.
Haya basi, kazi njema.
Sawa. Mrito, Mrito, Mrito. Dakika 2 ofisini. Kiburi katoa Mwaipopo kumpigisha magoti kwenye ofisi yangu. Hivi anamjua Mwaipopo ni nani? Hey. Huyu ananipanda kichwani.
Yes, madam.
Rita,
Yes.
do you think you are so special in this office than anyone? Hmm?
Why, madam?
Kwa nini unawatreat hivyo wenzako? Na sio tu wenzako, kwa nini unamtreat hivyo Mwaipopo? Do you know him?
Madam, me? No. Mimi nitamtreat vipi Mwaipopo?
Mm.
Mwaipopo?
Mm.
Wala.
Kwa hiyo nikiondoka katika hiyo ofisi, wewe ndio bosi, si ndio? Una mamlaka ya kuamrisha mtu yoyote, una uwezo wa kumwambia mtu piga magoti, ita mvua. Mrito, huo ujasiri unautoa wapi kwenye ofisi yangu? Na nani amekuruhusu kumpigisha magoti Mwaipopo, kutreat vibaya watu wengine?
Madam.
Shut up. Hivi unamjua Mwaipopo vizuri? Hmm? Unahisi kwamba anastahili kazi anayoifanya, yani kudeki hii ofisi, sijui kudeki choo, ana deserve hiyo sehemu?
Madam,
Sitaki uongee chochote. Shut. Dei pale ulimfokea, nilikuonya, sijapenda. Na kesi nimepewa leo, maanake umefanya vitu vingi katika hiyo ofisi. Wewe ni nani? You are not special, na nitafuatilia. Mrito, nikigundua hizo tabia ni za kwako kweli, sitakuacha salama.
Mwaipopo ndo amesema.
Nimekwambia nyamaza, sitaki ujitetee kwa kitu chochote kile. Nitafuatilia mwenyewe, nitaangalia nini kinachoendelea hapa na kwa nini unafanya hivyo, na hiyo power umeitoa wapi, hasa nikiwa sipo. Get out.
Madam,
Hey, ondoka!
madam, but
Niitie Mwaipopo. Unajikuta nani wewe? Huyu ni tatizo katika hii ofisi.
Bosi.
Mwaipopo.
Ah, vipi hali? Ah, umepotea sana yani, sijakuona muda mrefu.
Ulisafiri kidogo.
Umependeza sana yaani wewe kama Ulaya.
Asante. Tuachane na hizo story. Sorry, unaweza ukanisimulia nini kinaendelea hapa nikiwa sipo?
Hapa ndani
Ya kuhusu wewe na Mrito au ni Mrito anachokifanya katika hii ofisi.
Hamna shida, tuko sawa tu bosi,
Mko sawa unamaanisha nini?
yaani hamna tatizo, tunafanya kazi, umeona chapa kazi, hamna shida.
Sawa, unafanya kazi au unafanya kazi. Nimeambiwa Mrito ana tabia za kukupigisha magoti, kukunyanyasa, kunyanyasa wengine.
Ah,
Hii kitu ni iko hivyo,
hamna, hamna.
unamtetea.
Ah, naona kasimu kanaita sijui. Samahani, mama. Ah. Hamna bosi wangu, hamna, tuko sawa kwa kweli.
Naomba uniambie ukweli, usinifiche.
Eh? Ah, tuko vizuri tu lakini mambo changamoto mi naona ni kawaida kwa kweli, lakini kwamba kuna kitu kikubwa hamna, ndio maana sijakwambia wala hata kutumia ka message kwamba labda kuna shida. Mi naona niko sawa.
Ila uko sawa kwenye kazi yako, unafanya sana,
Niko sawa tu bosi wangu, sina shida.
una amani,
Ah, ipo ipo
hmm? Ah, ipo au ipo amani?
ipo, amani ipo, niko sawa, niko maridadi tu.
Huwa unamtetea, lakini mimi nitajua tena kama spy wangu.
Na niko sawa, hamna shida, yaani tuko vizuri tu kwa kweli.
Chai umekunywa lakini.
Toka umeondoka sijapata kachai kwa kweli. Unajua wewe ndo yaani hata mbaya tajiri, nikikuona tajiri yaani wewe ndio.
Wewe, nilikwambia hizo nywele zako hizo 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 hizo. Hey.
Si utanipa kahela ndo nasubiri. Naona si tajiri.
Wewe.
Afadhali umekuja.
Haya,
Eh, afadhali umekuja.
nilikumisi.
Eh, nimekumisi pia jamani, sijakuona long time.
Nilikumisi. This is for you.
Misimbazi miwili sijaishika toka umeondoka.
Hiyo moja kwa ajili ya chai, alafu hiyo nyingine, I was so happy today, nimefika pale ukanifurahia, ukanifungulia geti haraka haraka, so ni kama ti.
Eh, eh. Ah, Kaka kengine kamtumia mama.
Eh?
Kama niombaomba sana mama hata 5,000 hapo ya dawa nyumbani.
Eh?
Ya, nakushukuru sana.
Enjoy your day.
Eh, sawa bosi wangu. Nakushukuru sana. Mungu akubariki. Kwa kweli umenifurahisha.
Sawa.
Yaani ukiwepo wewe na amani. Yaani ukiwepo mambo ni mazuri.
Haya, haina shida.
Malaika si malaika, yaani ni hivyo.
Unywe chai kweli sasa, na unywe chai nzuri.
Nakunywa, nakunywa.
Sawa. Haina shida.
Ni sawa, kazi njema bosi wangu.
Sawa, na pia.
Haya, asante sana.
Haya.
Ah, ah.
This man, this man, this man. Ni bosi bwana mdau. So MWAIPOPO. Haya.
Bwana nini?
Umemwambia nini bosi? Umemwambia nini bosi?
Bosi? Ngoja basi akajibusti bwana, subiri wewe, shida ni nini?
Sogea huku nakwambia. Umemwambia nini bosi? Mimi nakutesa humu ndani?
Sijasema kitu bwana. Wananitesa?
Ungekuwa unafanya kazi yako vizuri, mimi wewe tungekuwa tunaishi yoyote.
Ah, wewe.
Umemwambia nini bosi?
Mimi sijamwambia kitu bwana. Sijamwambia chochote.
MWAIPOPO, nakuuliza mara ya pili tena. Umemwambia nini bosi?
Mimi sijasema chochote. Kwani imekuwaje? Kuna nini?
Unajua kilichotokea?
Ni nini?
Mimi ananiita bosi, ananifokea utafikia mtoto mdogo. Eh?
Mimi nimeenda kuokota tu misimbazi tena kanipa misimbazi.
Umeenda kuokota kitu gani? Na kuongelesha unakunywa kitu gani hicho?
Ah, anipa
Wewe umekuja kula hapa? Una minyoo? Una minyoo? Sikiliza nikwambie wewe MWAIPOPO, kazi itakushinda. Umenielewa? Kama yani unatoka huko na kuja hapa kuja kunichonganisha na bosi, huwezi. Umetukuta kwenye hii ofisi, umetukuta kwenye hii kampuni, utaondoka wewe. Umenielewa? Naongea na wewe. Umenielewa?
Ah, nisikilize.
Utaondoka wewe humu ndani. Umbea mtoto wa kiume koma. Yaani kama wewe ni chawa, kama kakuleta humu ndani, uje kuwa spy, fanya kazi yako. Fanya kilichokuleta. Mimi sio kufokewa vile. Umenielewa? Nawaambia hao wenzako.
Ah,
Hamniwezi. Umenielewa? Hamniwezi na hamna mtakachokifanya.
ngoja kwanza. Wewe una shida gani? Na bosi amefanya nini? Amekwambia kitu gani?
Nakwambia hivi, mimi nimemaliza.
Sikiliza.
Kama mmekaa huko, mmeongea, mmefanya kikao chenu na nini na nini, mimi hapa sing'oki.
Listen to me bad girl.
Mimi ndo sekretari Mlito, siondoki. Mtaondoka nyie mmoja mmoja kama wewe jemu wenu.
Listen to me bad girl. Nisikilize.
Nanipa majina yote nakwambia.
Nisikilize wewe kisapagula hebu.
Sikia, wewe sijui MWAIPOPO, yaani jina lake madam mdomoni mwako wewe.
Nani akakuseme wewe, we nani?
Wewe hapo.
Akakuseme nani?
Nakwambia nenda
Akakuseme wewe nani wewe?
kwambia madam, kwa nimekupisha magoti.
Na kuvumilia, nitakufumua, nitakudunda, nitakubutua, nitakutia kichwa.
MWAIPOPO tunavumiliana. Nakwambia hivi tunavumiliana. Kwa kichwa gani?
Wewe unataka kichwa gani?
Kwa kichwa gani nakuuliza?
Wewe?
Hem, kwenda huko.
Wewe mtoto wewe una shida gani? Mwanamke una mdomo.
Mimi nitakuwa na shida na wewe.
Mimi sijamwambia.
Shida gani nitakuwa nayo kwako wewe? Hebu mwangalie koti utafikiri kupigia deki. Unijui nakwambia.
Kila mtu ana wewe una lolote.
Unijui. Unijui MWAIPOPO. Nakwambia unijui. Ah, nitakuonesha.
Takutia kofi moja wewe.
Nakwambia nitakuonesha, nitie.
Takutia kofi wewe.
Nitie. Hebu niangalie.
I'm gentleman. Siwezi kupambana na mwanamke stupid wewe.
Ah, gentleman my foot.